Chakula, lakini Mungu ananenea Isaka, anamwambia ya kwamba wewe usitoke mahali hapa, kwa maana mimi mwenyewe nitakubariki ukiwa mahali hapa. Na ndiposa tukasoma mstari huo wa 12 unasema, Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Tunaambiwa ya kwamba Mungu alinenea Isaka akamwambia, huhitaji kwenda Misri, wewe endelea kuishi mahali hapa, na wakati unaishi mahali hapa, mimi mwenyewe nitakubariki. Nataka kuwajulisha Wakristo ya kwamba Mungu ndiye ako na baraka zetu. Baraka zetu haziko huko, baraka zetu ziko mahali tuko, kwa maana ni Mungu na ni yeye hubariki watu wake. Na tunaambiwa ya kwamba hata kama kulikuwa na kiangazi, hata kama mambo ilikuwa magumu, Isaka aliweza kupanda na akaweza kuvuna. Najua tunapitia mambo mengi ambayo ni mazito, hata wakati huu katika nchi yetu mambo ni magumu zaidi. Kila mtu ukimwongelesha anakuambia hakuna pesa, na ni ukweli hakuna pesa. Lakini acheni niwaambie ya kwamba tunaweza nawiri tukiwa mahali hapa, kwa sababu baraka zetu ziko naye Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Na nilikuwa naambia wale tulikuwa nao ibada nyingine ya kwamba mhubiri mmoja akatuhubiria na akatuambia kwa basi, nilikuwa natoka town nikielekea Githurai, na akasema ya kwamba Mungu anaweza kukosa kukutoa Githurai akupeleke Karen ama Runda, lakini anaweza kubariki ukiwa pale Githurai uishi kama mtu ambaye anaishi Karen. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba Mungu anaweza kosa kututoa mahali tuko siku ya leo, lakini anaweza tubariki atufanye tuishi kama wao. Wale sisi tunaangalia tunaona ni kama wamebarikiwa, Mungu anaweza fanya sisi tukiishi hapa Luckysummer tuishi maisha ambayo ni mazuri, kwa maana baraka haziko mahali pale, baraka ziko juu yetu. Bwana apewe sifa. Na neno la Mungu lasema ya kwamba Isaka alibarikiwa, akakuwa tajiri, akapata mali mingi, akapata pesa, akapata mifugo, hadi mfalme ambaye alikuwa anaitwa Abimeleki akamfukuza, akamwambia, sasa umebarikiwa sana, toka mahali hapa uende ukaishi mahali pengine. Hilo ndilo ombi langu kwenu, ya kwamba hata kama wakati ni mgumu, hata kama mambo ni mazito, hata kama watu wamekosa matumaini, watu watatuangalia, watashangaa, watauliza hawa watu wanaishi kivipi, wanaweza kunawiri wakitumia njia gani? Lakini sisi tutawaambia ya kwamba siri yetu ni Mungu na siri yetu ni maombi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nataka kuwahimiza sisi kama washirika wa Good Shepherd tujue ya kwamba Mungu atatubarikia mahali hapa. Hatuhitaji kwenda kutafuta baraka mahali pengine. Baraka zetu ziko hapa. In this altar, baraka zetu ziko hapa. Na tujue Mungu kama vile alibariki Isaka, nasi atatubariki. Na wakati Isaka alienda na akaenda mahali palikuwa panaitwa Gerari, akapata visima ambazo baba yake Ibrahimu alikuwa amechimbua, zilikuwa zimefunikwa na maadui. Na akasema ya kwamba sasa ni wakati wa kufungua zile visima zilikuwa zimefunikwa na maadui zao. Na tukaambiwa ya kwamba Isaka akajaribu akafungua, akachimbua tena kisima cha kwanza, lakini tunaambiwa ya kwamba kukawa na ugomvi kati ya Isaka na wale Wacheni tusikufe moyo. Mambo ni mengi tunapitia. Wengine wetu tunajaribu hii, tunaona ni kama hakuna matumaini. Unasema hata hiyo kanisa sitaenda tena. Wengine wetu wameanza biashara, biashara ikakosa kunawiri, ukasema mimi na mambo na biashara nimeweka kando. Wengine wetu wamejaribu boma, boma zikakuwa nzito sana, ukasema mimi na mambo ya boma wacha ikae. Lakini tunaambiwa ya kwamba Isaka hakukufa moyo, alichimbua kisima cha kwanza kukawa na ugomvi, akachimbua cha pili kukawa na ugomvi, lakini cha tatu Mungu akaweza kumbariki na akasema hapa ndipo mahali pale Mungu atanibarikia. Wewe ulikuwa umefika mwisho, wacha nikuambie, Mungu anatuita siku ya leo, anatuambia kuna nafasi ingine na ingine kama hatutakufa moyo. Wengine wetu tulikuwa tunafanyia Mungu kazi, tulikuwa tunaamka mapema kuomba, tulikuwa tunaenda ushirika, tulikuwa tunajitolea kwa kanisa, lakini mtu anafika mahali unaona ni kama nimefanya kazi ya Mungu, lakini ni kama hakuna matumaini. Lakini niko hapa siku ya leo niwaambie ya kwamba tuko karibu kufika Rehobothi, na wakati tutafika Rehobothi mambo yetu yote itageuka katika jina la Yesu Kristo. Mungu atatupa new testimony, tutakuwa na ushuhuda mpya, mambo yetu yatageuka, tutaona watoto wetu wakinawiri, tutaona biashara zetu zikinawiri, tunaona mambo yetu yote yakiwa sawa, lakini ni kwa wale ambao hawatakufa moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Ukifikiria ama ukiwaza kuhusu visima, visima ni mahali unaenda hata kama ulikuwa na kiu, unapata ile kiu imeondoka. It is a place of refreshment. Ni mahali unaenda unapata nguvu mpya. Kuna mambo maishani mwetu yalikuwa yanafanya kazi. Kuna wakati, na ningetaka kuwakumbusha wakati tulikuwa tumeokoka. Unakumbuka ile siku vile ulilia machozi. Unakumbuka vile ulikuwa unasikia ukiwa na upendo ndani yako. Unakumbuka vile ulikuwa unauliza Jumapili itafika lini uende kanisani. Ulikuwa unajitolea kwa Mothers Union, ulikuwa unajitolea kwa kama. Unakumbuka vile hakuna siku hata moja ulikosa kwenda ushirika. Lakini nauliza, ni nini kilitendeka ama ni nini ilitendeka? Ni kwa sababu mwovu shetani alikuja akafunika vile visima. Mungu atusaidie na ili tusikufe moyo, tuweze kuchimbua tena hivyo visima.